Yaani mmoja wa wachezaji wazuri, huyu mjua mchezaji mzuri lazima hujamtazama kwenye clip ndogo ndogo. Bila shaka yote anaelewa kwamba ni moja ya mastreka bora. Naanza kwako Dr. Mohamed. Kama Mayele, kama Fiston Mayele anakuwa na yani 50 rasi 50 majununi Young Africans, unaiona nafasi ya moja kwa moja kuja kucheza Simba, yani kama Mayele, kama alivyozungumza Mohamed Dewji kwamba labda mkataba wake unaweza ukaisha ama benchi la ufundi lika approach, wapo tayari kwenda kumnunua. Kama Simba itampata Mayele, kuna nafasi ya Mayele Simba
Nafasi Mayele ipo.
Wapi?
Iko mbele central striker kwa mfumo wa 4-2-3-1 wa Juma Ramadhani Mgunda, ambao pia Roberto Vieira hivi karibuni ndio mfumo anaotumia wa kwanza na striker mmoja mbele, nyuma yake atakuwepo fundi mitambo Clatous Chama Lusaka, then kushoto anaweza akacheza Saido, then kulia akacheza Papo Sako, katikati kama kawaida double pivot. Kwa hiyo Mayele kwa Simba anaweza kaingia kikosi cha moja kwa moja. Anaweza kaingia moja kwa moja. Ni mchezaji mzuri, ana rekodi nzuri, tumemuona msimu uliopita na this time around ni top scorer mpaka dakika hii. Ana goli 15 kwa michezo 24. Ni mchezaji ambaye timu yote kubwa Tanzania anatamani kuwa naye. Unanielewa? Ni unajua duniani kuwapata ma striker, typical striker huwa inachukua muda mrefu sana. Watu wanasemaga huwa ni miongo, kila miaka 10, miaka 10 kumpata striker ambaye kama Haaland. Mayele ukimwangalia ana sanaa ya kufunga. Na sanaa za kufunga ziko mbili. Kuna sanaa ya kuzaliwa, yani umezaliwa automatically Mungu amekubless wewe ni mtu wa kujua kufunga. Lakini pia kuna sanaa ya kutengeneza kwenye uwanja wa mazoezi au kuna academy. Ukiwa academy unafundishwa namna ya kupokea mpira, namna ya kusimama, upige wapi, golikipa akisogea mbele akipunguza ukubwa wa goli, unatakiwa upige engo gani ambako hawezi kushika mpira. Unaona hapa amezungumzia yule Hamza Kaba. Ilikuwa ni Hamza Kaba yule ambaye alimfunga Manula, ilikuwa ilipigwa pasi ya juu, akaa kifuani, Manula akasogea. Akapiga pale pale chini, Manula ipo nani. Ile ni sanaa ya kufunga. Striker wengi Bongo hiyo hawana. Pale ukimpa striker wa Bongo hapa atapiga juu au atampa kipa tadaka. Ile ni sanaa ya kufunga. Angalia goli ambalo amefunga, ilikuwa Fiston Kalala yeye amefunga dhidi ya TP Mazembe. Ni moment ilianza katikati, pasi ikaenda kwa Kennedy Musonda. Kennedy Musonda akampenizia kushoto, pesi ya kushoto. Jamaa akakokota. Alikuwa kuna reverse angle. Ukishakuwa kushoto wa magoli au kushoto mwa uwanja, angle la upana wa goli huo unapungua. Una decrease kutoka kwenye degree 90 mpaka 35 hadi 40 uko kushoto. Lakini kapokea mpira tena golikipa kasogea mbele. Maana yake amezidi kupunguza goli. Na maana goli lilipungua mpaka degree 20 25. Lakini jamaa akascore Huyo ni Fiston Kalala, ni ana sanaa ya kufunga.
goli.
Yani hafundishwi namna ya kufunga. Anajua namna ya kufunga. Duniani kote watu wanapenda forward kama huyo. Unaona kama Erling Haaland saizi anawika duniani. Umri tu mdogo ashakuwa goli 33. Unaelewa zuri miaka kama kwake. Angalia anafunga goli 5 kwenye mechi kubwa in intensity kubwa ya UEFA Champions League. Kila position anaokaa kwenye ile 14 zone au 15 zone, akipokea mpira kwake ni goli. Sanaa ya ufungaji. Kwa hiyo Fiston Kalala yeye akija Simba, viongozi wakamtaka, mimi nitafurahi. Tutakuwa tunapata mchezaji wa kuongeza kitu kwenda na Simba, sababu Simba tunahitaji wachezaji wenye class kama ya kwake ambayo watu wengi tutatamani kumuona. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele, to be honest, kutoa ushabiki wangu nionao wa Simba, ni mchezaji mwenye class nzuri, ni mchezaji mkubwa, anajua kuja deep, anajua kukaa na mali. Ni mchezaji, ni striker ambaye anajua kupiga chenga, kwamba baki 2 against 1 anaweza pia akafunga. Kwa hiyo kila mchezaji wa design hiyo, angalia goli ile alofunga dhidi ya US Monastir. Goli gumu sana. Alipata pasi ya hovyo, lakini akaiconvert kutoka kwenye pasi ya hovyo kwenda kwenye pasi bora, kuwa kwenye state bora, akawa na comfortability, akageuka, akashoti, akafunga. Ni striker mzuri sana ambaye kila mtu atamani kuwa naye.
Kuna utofauti gani sasa wa Fiston Mayele na mastrika ambao wapo kwenu ambako ukasema kuna urahisi wa Mayele kucheza kwenye kikosi cha Simba? Yaani mna Jean Baleke, mna John Raphael Bocco, Habibu Ali Kiongo, lakini pia mna Moses yule ambaye anaweza akacheza kwenye hilo eneo. Hawa wanne hawana nini ambacho Mayele anacho?
Tofauti inayoiona pale ni kwenye kujituma tu. Kujituma na vitu vidogo vidogo, mnyumbuifu au ubunifu. Unaelewa? Otherwise wachezaji na ambao tunao ni bora sana. Mayele nani, kingine pia tunasema ni desire, satisfaction. Yaani unaweza kufika kwenye infinity, unaweza kutoa kila kitu ambacho Unacho kwenye uwezo wao kikafikia mwisho. John Raphael Bocco ni legend. He's a legend, tunamrespect. Mchezaji mzuri, ameonyesha mengi makubwa. Nadhani umri pia nao unamtupa mkono. Kwa as time goes naona kama skills zinapotea za uwanja, lakini pia hata concentration inapotea, utulivu. John Bocco sasa akiwa uwanjani utulivu wake. Hiyo nakupa takwimu sasa ya kitaalamu. Utulivu wa John Bocco sasa hivi akiwa uwanjani kutokana na age ambayo anayo, huwa anakwenda kwenye asilimia 35 mpaka 45.
Yeah.
Hauvuki hapo. Unaelewa? Kwa hiyo unahitaji mchezaji ambaye ana utulivu kama wa Chama, wana asilimia zaidi ya 87 kwenda juu, yani na A+ ya utulivu. Ndio ambako unaweza kusema kwamba na assurance mechi ni ngumu ambayo inahitaji goli moja tu. Nitakuwa John Bocco, Rafael Bocco atapata penetration pasi moja ya Chama na ataifanyia kazi ikawazaa goli na timu kaondoka ushindi.
Na akaifu.
Kwa hiyo anachowazidi tu Fiston Kalala Mayele hawa wengine ni tunasema kujituma sana, kuwa na kiu, kuwa na desire ya kufanya jambo uwanjani, lakini pia kuwa na ubunifu mdogo mdogo ambao wengi maforward hawana. Hicho tu. Lakini vitu vingine unaona kama Jim Mark Bareka amepiga hat-trick kwenye ligi, ni mchezaji ambaye ni mzuri, ambaye kutokana na age yake ndio maana tumempa mkataba mrefu. Kutokana na age yake tunahisi tutanufaika naye klabu ya Simba, kwa sababu ndio kwanza na miaka 21 amekuja amekiwasha CAF Champions League kafanya vizuri, umeona kascore twice dhidi ya Horoya. Ni mchezaji mzuri, ila kuna vitu vidogo vidogo akiviongeza kwenye uwanja wa mazoezi na yeye mwenyewe personally anaweza akawa bora hopes kushinda hata Fiston Kalala Mayele. Lakini kwa timu kama ya Simba sio timu ya kuja kujifunzia mpira. Tunahitaji mchezaji ambaye tayari matured, ambaye ana impact ya moja kwa moja. Ndio maana nakwambia kama Fiston Mayele atakuja hadi ili kucooperate na hawa waliopo wazuri ili waweze kupata matokeo. Na akija Simba sio kwamba atacheza mechi zote yeye Mayele. Hapana, kuna mechi zingine atakuwa anaanzia nje. Simba labda imezidiwa, wanafanya substitution, anaingia, wakati mwingine ataanza, atatoka, ataingia mwingine, hivyo ndio kikosi huwa kinachoenda.
Kwa bosi agonge hodi. Bosi agonge hodi.
Anaweza una odi.
Anaweza ndio agonge wewe.
Agonge fresh tu.
Bado mashabiki wa Simba mnauona ubingwa wa msimu huu unaweza ukaja katika mitaa yenu kwa asilimia nyingi zaidi.
Asilimia 20 kwa 100.
Mna asilimia 20 ya kuamini kwamba mna ubingwa msimu huu.
Asilimia 20 kwa 100. Tunapata ubingwa. Asilimia 20
Kwa 100 kwa 80 zinabaki kwa mtu ambaye yupo kileleni.
hatupati. Ya, kwa ukiangalia kwa nature ya ligi yetu jinsi ilivyo, lakini kwa Yanga ametuacha point 8, kabakiza michezo 6.
Yeah.
Yanga anahitaji ashinde michezo mitatu tu mfululizo atangaze ubingwa. Na hiyo michezo mitatu anachezea wapi?
Ndio.
Ni hapa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Maana yake hawezi kupoteza. Kwa hiyo Yanga ni bingwa tena. Kwa hiyo ubingwa Msimbazi sasa hivi tusahau, tujipange kwa ajili ya msimu ujao, na hili ni funzo kwa viongozi wetu wanaotuongoza wa klabu ya Simba kuanzia board, management, bodi ya wakurugenzi, kuanzia kwa Try Again mwenyewe Salim Abdalla Buhene na watendaji wake, CEO alikuja mpya Imani Kajula na washirika wote na mdhamini wetu ambaye ni rais wa heshima ambaye ni mwekezaji Mohamed Dewji.
Waheshima. Yeah.
Funzo, yani why tunapoteza misimu miwili mfululizo ubingwa, na mwaka huu tulikuja na kujinasibu kwamba unstoppable, ubingwa tunachukua, FA tunachukua, Mapinduzi tunachukua, Ngao ya Jamii tunachukua, klabu bingwa tufike nusu finali.
Ubingwa. Na amechukua mtani. Mapinduzi mmeikosa.
Tumekosa ngao, FA bado tumo, ubingwa hatupo,
Mmeikosa. Ndo mpo. Hampo. Kwa mmebakiwa na FA na robo final. Mnaweza mkafika na nusu finali.
robo final yeah.
Kwenye vitano, vitatu mmepoteza.
Tumepoteza viwili, tumepoteza vitatu, tubaki na viwili. Kwa hiyo hili ni fundisho pia kwenye engo ya usajili.
Hapo ndo mlipokwama.
Ya, yani sisi Simba tumefeli kwenye usajili. Usajili wa Simba misimu miwili ni usajili ambao ni unproductive.
Kwa Kiswahili weka hiyo.
Yaani ni usajili ambao haujatoa matunda.
Ndio.
Tunaelewa vizuri? Asilimia 80 ya usajili, asilimia 100 tunafanya usajili, asilimia 25 tu ndio imeweka out.
Ndio.
Kwa asilimia 75 imeferi.
Haijaweka.
Na mifano umeiona kaka.
Ndio.
Unamuuza Taddeo Lwanga, unamuuza Walibalia, watuletea Nelson Okwa na Soro Kapama. Leo wako wapi? Unawatoa kwa mkopo.
Ndio.
Unawatoa kwa mkopo EF. Nani alaumiwe? Alaumiwe Robertinho na Mgunda?
Hapa.
Sio kweli. Ndio maana mimi kuna wakati mwingine mashabiki wenzangu akaanza kumlaumu Robertinho na Mgunda, nakataa. Sio kweli. Mgunda tu na Robertinho tuamini kuna mambo ya tactics.
Unaelewa? Ya game approach na nini. Lakini sio utaona quality kama Laja upigwe uanze kumlaumu Mgunda na Robertinho. Wachezaji wanao ndo hawa. Usajili tumeferi. Kama hiyo kamati ya usajili itaendelea kuwepo Simba, sioni Simba tena msimu ujao atachukua ubingwa.
Kama kamati ya usajili ambayo iliwasajili wakina Oku.
Hawa kamati ya usajili ya miaka miwili kama itaendelea kuwepo Simba hiyo kamati ya usajili, Simba sioni ikifanya vizuri tena msimu ujao.
Yanga bingwa msimu ujao.
Dr. Mayona amaliza.
Ndiyo nakwambia, mimi nawaambia viongozi wangu wajirekebishe kwa sababu ni vitu vya ajabu. Miaka miwili tunalia na kiungo wa chini. Wewe unajua James, Simba imeanza kupata shida ya kiungo wa chini miaka huu wa pili, uongo?
Ndio.
Tukasema okay, dirisha hili kubwa mmefanya makosa, basi mjirekebishe msimu ujao.
Ismail Daud Sawadogo akaja.
Ambao ndio msimu huu. Msimu ujao unafika ambao ndio msimu huu. Kiungo wa chini tunatuletea wa kawaida ambao sio rahisi kucheza Simba. Unapozungumzia Simba club namba 4 brother, kuna quality ya wachezaji ambao unatakiwa uwalete pale, useme kweli huyu ni class ya kucheza Simba ya kimataifa. Unaelewa vizuri? Lakini unasajili bora twende. Yaani unasajili kama vile kujaza magepu. Usajili ufanya mimi nimechukia sana. Then tunajua okay, dirisha kubwa basi ile umeteleza, dirisha dogo. Dirisha dogo la sajili watuletea saa dogo, amekaa mwaka mzima nje, hajacheza, hana mechi fitness, ndio matokeo yake saizi ni majeruhi.
Ndio.
Saa dogo unamuona?
Amerejea tena.
Sasa amerejea saizi. Lakini alikuwa akipewa mechi hamalizi. Kwa nini hamalizi? Mechi fitness. Mechi Kwa hiyo wapi mdhamini au mwekezaji anatoa pesa nyingi sana za usajili.
Fitness.
Mo Dewji nimemsikia interview yake aliyofanya hiyo. Anasema aliwapa bilioni 1.5 Simba za usajili. Unakumbuka? Bilioni moja point hizo ni za nje ya bajeti ya Simba.
Point 5.
Unapewa na mwekezaji kama additional, then una bajeti yenu ya usajili ya mwaka huo. Ina mambo kijumlisha shilingi ngapi? Si mabilioni hela. Tulitisha wachezaji wa class ya pesa mlionayo. Watuletea wachezaji wa kawaida, tunabaki na falsafa kwa Mkapa hatoki mtu. Tutafungwa tu asubuhi. Watakuja wazee hapo na wana quality yao nzuri, watakufunga asubuhi. Utaanza kulalamika. Unalalamika nini? Quality. Watu wana invest kwenye squad. Kwa hiyo hawa ambao wanapewa mandate ya kusajili, kamati ya usajili ya Simba, mimi kama ningekuwa ndo Mohamed Dewji ningevunja yote. Vunja kamati ya usajili yote. Kwanza fukuzia mbali, sio kuvunja. Fukuza wasihusike katika sehemu yote ya usajili, kwa sababu miaka hii miwili tunakosa ubingwa, Yanga tutawala, anakuwa mbabe wetu. Tunasababishwa na hawa kamati ya usajili. Tuletee chuma. Wewe unashindwa kwenda kumchukua Eric Kabwe wa AS Vita. Uone anapokiwasha pale.
Pesa pesa Sheikh.
Unashindwa kwenda mahali kwa scout wachezaji wazuri.
Wapo.
Ajax kule Uholanzi kuna wachezaji dola 100,000 kumleta hapa ni fundi kiungo kweli mzuri au mchezaji mzuri mwenye class. Wewe unatuletea tunamtaka Manzuki milioni 800 kaka yatushinda. Mbet kama watoa bilioni 26 tunavaa t-shirt zimeandikwa Mbet. Wanadhamini bilioni 26. Kila mwaka wanatoa bilioni 4, bilioni 5. Leo mchezaji wa milioni 400 Manzuki watuambia oh wanataka hela nyingi kanakwenda karuti. Manzuki wanatuletea siku za uchaguzi.
Uchaguzi.
Which for?
Imeleweka hiyo dokta.
Kwa hiyo kikubwa mimi yani kamata usajili, fukuza, yani tia ndani. Yaani wakawezekana wakamatwa wafunguliwe mashtaka kwa sababu wanahujumu timu. Ufunguliwe mashtaka sababu ya kwanza ya kutufanya tuishi kwa stress mtaani.
Ndio.
Tunaishi kwa stress sababu Yanga ni bingwa mara ya pili, tutakaa mtaani.
Hapa karikishe.
Marafiki wanatusodoa sana. Si ndio wabao wenu.
Nyie mlichukua mara ngapi?
Mara 4, mbona nyinyi mlichukua mara 4?
Hatujazoea sisi kukosa ubingwa. Hii ni klabu bingwa, klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Tunakosa ubingwa mara ya pili. Kamata usajili, fungulia mashtaka. Kwa tueleze kwa nini watuletea wachezaji wa bei rahisi? Kwa nini watuletea wachezaji wasioeleweka? Hii klabu tuendeshe kwa misingi hiyo, tusioneane aibu. Ukitaka kufanikiwa usimuonee mtu aibu. That's why our late, our beloved Magufuli alikuwa hana kumuonea aibu hata kama rafiki yake. Aliwatumbua watu mawaziri marafiki zake. Hayati Mheshimiwa Rais wa tano huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Kwa sababu alitaka kufika pahala. Ukitaka kufanya masahihi yote duniani, acha ushikaji, acha kuoneana aibu. Kwa hao kamata usajili, mimi nilikuwa naomba kama unawezekana Mo Dewji awafungulie mashtaka tu bwana, sikilizeni. Kamata usajili kwako 10, hao tupeleka mahakamani wakajibu mashtaka. Kwa nini mmehujumu Simba miaka miwili? Tunakosaje ubingwa timu kubwa?
Ndio.
Yaani sisi tuko CAF Champions League, wakubwa wenzetu wa Afrika washangaa sio mabingwa wa msimu uliopita. Can you imagine? Sio nzuri. Kwa hiyo kama hii kamati ya usajili itaendelea kuwepo Simba msimu huu tena basi, wallahi inakuwa pia hapa na hapa Simba hatuwezi kuwa mabingwa.
Msimu ujao.
Hatuwezi kuwa mabingwa kama kamati hii itaendelea kuwepo.
Kama kamati ambayo iliwasajili wakina huko itaendelea kuwepo, Simba hawi bingwa.
Itaendelea kuwepo, Hawezi kuwa bingwa. Lakini ikiondoka kamati hii, ikaja kamati yenye weledi, yenye skills, yenye uchungu na Simba, yenye kutoka Simba ifike pahala Afrika na duniani, Simba ataanza kuchukua kombe la Afrika msimu ujao.
Dokta anaongea kwa hisia.